Anazidi kutuumiza vichwa, ni kutupagawisha. Unajua jana msemaji wetu Bwana Ahmed Ally kaongea kitu cha msingi sana jana, akazungumza kwamba tuitulize timu, yani tuipe timu utulivu. Jambo moja kubwa sana kalizungumza Ahmed Ally kwamba tusiletee maneno maneno timu, tuipe utulivu timu yetu, tuipe kila kitu timu yetu itulie kwa ajili ya kufocus ligi kuu, tukashinde mchezo wa kesho pamoja na michezo mingine inayokuja, hususani mchezo mkubwa ambao unakuja tarehe 1. Maana kutengeneza utulivu kwamba wana Simba tusipishane kimawazo, tusilumbane, zile kelele kelele zilizopita hapa katikati ziishe, timu yetu itulie, tushikamane, au sio? Na mimi niliona jambo kubwa na jambo la msingi, jambo la kuliunga mkono kwamba wana Simba tuwe pamoja, tuisupport timu yetu. Ahmed Ally kashauri kitu kikubwa sana jana. Leo klabu yetu tumeona kuna press imeandaliwa kubwa, viongozi wetu wa juu wote walikuwepo, Madam Zubeda, Murtaza Mangungu mwenyekiti upande wa bodi alikuwepo leo. Na jambo kubwa ambalo nimeenda kuzungumza ni jambo wana Simba kwa tunalilia muda mrefu, jambo la kusajili wanachama wapya au kutoa kadi za wanachama, kwa sababu kipindi kirefu, muda mrefu klabu yetu ya Simba haijasajili wanachama wapya au mfumo wa kutoa kadi mpya ulisitishwa. Leo hii klabu imekuja imetangaza mtu ambaye ameingia nao bia au kampuni iliyoingia nao bia kutengeneza kadi za wanachama pamoja na tarehe kadi zitapoanza kutolewa. Pia utaratibu unajulikana kwamba Simba utaratibu wetu kutengeneza kadi, kuchukua kadi za wanachama, uwe mwanachama kutokea tawi fulani ndio rahisi kupata kadi. Wamezungumza viongozi wetu, tumewaelewa vizuri, lakini katika spichi zao, katika mazungumzo yao, tajiri wetu mwekezaji Mohamed Dewji Mo kuna comment kaipitisha. Sasa mimi nawaza ile comment si ndio mambo ambayo kazungumza Ahmed Ally, tuipe utulivu timu. Uona voice ile comment alicomment mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Mimi nahisi ile comment inazidi sasa kuivuruga timu. Yaani unazidi wasiwasi watu kujiuliza maswali katika mioyo yao. Wanajiuliza maswali kivipi? Inakuwaje tajiri anauliza swala transformation? Yaani inamaanisha hata yeye hajui transformation imefikia wapi tajiri. Ambayo maswali sisi kwa tunaamini au mimi binafsi kwa tunaamini kwamba uongozi wa Simba inawezekana kuna sehemu amefikia. Tunalaumu kila siku viongozi sisi. Kila siku tunalaumu viongozi, tunaonekana tunalaumu tuko kwa singizia. Lakini kwa hii picha iliyoonekana leo kwamba viongozi wa Simba wote wamekuwepo pale. Bwana Clatous Magori, Murtaza Mangungu CEO madam. Alafu tajiri mwekezaji wetu anakuja kucomment transformation imefikia wapi. Inaonyesha wazi ndani ya uongozi wa Simba bado muunganiko hakuna. Kwamba kama kweli msemaji wetu Ahmed Ally anasema tuipe utulivu timu, Ahmed Ally amesema tuipumzishe timu, lakini kwa staili hii hawa viongozi wenyewe hawapo tayari kuipumzisha timu. Mimi nakwambia ukweli, Ahmed Ally unafanya kazi kubwa sana. Ahmed Ally unapambana sana, unaipambania sana timu yetu, kuituliza timu. Umezungumza jambo la msingi juzi, tuipe utulivu timu. Leo viongozi kama hivi unaona competition zinaendelea. Kwa sababu hii ukifanya tunasema ukisema explorer au tuseme ukifanya uchunguzi mzuri unakuja kugundua ndani ya uongozi wa Simba hakuna mawasiliano mazuri au hakuna lugha nzuri zinazoendelea au zinazoongelewa vizuri. Kwa sababu leo nimetoka kufanyika jambo kubwa ambalo tunalipigia makelele muda wote. Tajiri anakuja kuuliza transformation ipo wapi? Alafu kuna maswali ya kujiuliza hapa. Mara nyingi kwa tunaamini kwamba kuna baadhi ya watu kwamba wanasema wanakwamisha kadi za wanachama tajiri. Kuna watu wanasema wanakwamisha kadi za wanachama mwenyekiti upande wa wanachama Mangungu. Kwa hiyo watu hatujui anakwamisha nani, anakwamisha nani, anakwamisha nani, anakwamisha nani. Leo klabu imekuja mbele kubainisha kwamba tunataka tutoe kadi za wanachama. Tajiri anakuja kucomment transformation imefikia wapi. Kwa hiyo inaonekana wazi kama unachunguza kwa akili nyingi, kwa uweledi mkubwa kwamba kuna resistance ndani zinaendelea kwa upande wa uzalishaji wa wanachama wapya. Inawezekana tajiri labda ikawa resistance au mwenyekiti ikawa na resistance. Haya matendo hayaleti afya katika klabu yetu. Mimi nasema ukweli, haya matendo hayaleti afya katika klabu yetu. Huu ni muda wa kushikamana, huu ni muda wa kuweka matatizo pembeni, kuitengeneza klabu yetu kama alichosema msemaji wetu, tuipe utulivu klabu. Sasa kwa staili hii klabu tunazungumza swala zuri mchana, tajiri anasema transformation imefika wapi, Mi sioni kama hapa tunaenda kuipa utulivu klabu. Hapa tunazidi kuichachafa klabu kwa sababu watu wanavyolitafsiri lile neno. Ukichukua uzito wa mwekezaji Mohamed Dewji Mo, uzito wake ndani ya Simba, alafu anakuja kuuliza swali ambalo kama vile hajui chochote kuhusu ndani ya klabu. Je, Mohamed Dewji tajiri mwekezaji anasema kwamba transformation imefikia wapi? Je, mi Mandala nitajua? Shabiki wa kawaida atajua? Mwenyekiti sio wa matawi atajua? Si nani atajua? Kwa hiyo sisi wenyewe tutakuwa tunabaki njia panda. Tutaipaje utulivu timu? Timu itakaje kwenye utulivu? Kwa mfumo huu tunauona kwamba hata ndani ya uongozi mahusiano mazuri hatuyaoni kama yapo, kwa sababu maswali kama haya yanatupa sisi changamoto vichwani, tunashindwa kuelewa klabu yetu kunapitia changamoto gani. Mimi naomba uongozi wa Simba ukae chini, hebu kwanza wakae viongozi kama viongozi wamalize hayo mambo yao kwanza yaishe. Mimi naomba kabla chochote viongozi wa Simba hebu wakae, wamwite mtajiri, mwenyekiti wa bodi, sijui mwekezaji, wakae chini. Kama transformation kuna sehemu imegoma, imekwama, wakae discuss kuifanya factorize ili ikamilike, ili tukwamuke huku. Makelele haya sisi tushachoka, sisi tushapoa tayari, tushachukua maneno ya msemaji wetu, tutengeneze umoja kwa ajili ya kuitetea timu yetu. Yanainuka mambo kama haya, tutaipa kweli klabu yetu tulivu? Naomba viongozi wa Simba wakae chini, watafakari, watafakuri, wakae chini, waangalie wapi wanakosea, wapi wamepatia, wapi wafanye nini, wazungumze, watengeneze uhusiano mzuri ndani ya klabu yetu. Shida, na ndio mara nyingi nasemaga, kama klabu ina shida basi mje viongozi mtuambie shida iko 1 2 3 4 5, shida iko hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Ya